Akiwasilisha ripoti hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini Unguja, msaidizi mkurugenzi wa huduma za jamii na ujenzi manispaa ya mjini, Mzee Hamisi Juma, amesema kuwa baraza limeweza kukusanya shilingi bilioni 4,499,903,480 ambayo ni sawa na asilimia 98 ya mapato kwa miezi mitatu.
Baada ya utangulizi huo, naomba sasa kwa ruhusa yako niwasilishe utekelezaji wa shughuli za Baraza la Manispaa kwa kipindi cha robo ya tatu januari hadi Machi kwa mwaka wa fedha 2019-20 kama ifuatavyo. Mstahiki Naibu Meya, katika kipindi cha miezi mitatu januari Machi mwaka 2020, Manispaa ya Mjini imepanga kukusanya jumla ya bilioni 4,576,368,826 kupitia vyanzo vyake vya ndani na ruzuku kutoka serikali kuu, ambapo hadi kufikia tarehe 31 Machi jumla ya bilioni 4,199,903,480 zimekusanywa sawa na asilimia 98.
Aidha, mkurugenzi ameongezea kwa kusema kuwa katika kupambana na virusi vya korona, baraza limeweza kutoa elimu ya afya kwa wananchi juu ya kujikinga na virusi hivyo. Inset. Nao baadhi ya madiwani Ibrahim Fatak na Makame Kami Ame wa manispaa hiyo wamelipongeza baraza kwa kuweza kufikia asilimia 98 ya mapato kwa miezi mitatu na kulitaka baraza kuongeza juhudi katika ukusanyaji wa mapato ili waweze kupita lengo.
Lakini baada ya watu wengi sana walipozungumza, tunajizungumzia sisi, tunasahau kwamba korona hiyo tuna makundi maalumu. Jamani, kuna watu wasioona, kuna watu wasiosikia, hawa lazima tuwape elimu. Kama hatujafanya hivi, tutakuwa hatujafanya haki ya.
Na juzi bahati nzuri mkurugenzi na bwana mzee walipita katika mtaro ambao wamejenga wa China. Walipopita mimi nilikuwa nishaondoka, nilikuwepo pale kwenye zoezi. Kuna mataka yalinasa kwenye mtaro mkubwa unapeleka maji pwani, lakini watu wa Samaria wazuri wakayagandua majani yale, maji yakawa yanakwenda. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kwa niaba ya wananchi wangu nimshukuru Dr. Mohamed Shein, kafanya kazi nzito na nzuri kwa wananchi wanaoishi katika ziwa la Sebleni. Hivi mimi ninakuja huku nimepita pale pale, hakuna maji. Tunamshukuru mvua yote hii. Kwa hivyo kwa niaba ya wananchi tunampongeza, lakini pia.
Kwa upande wake, mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya mjini Bi Marina Joel Thomas amewataka madiwani kuwa mabalozi wazuri juu ya utoaji elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa wa korona katika jamii.
Janga kubwa tena la maradhi ya korona, kama sisi viongozi tuchukue juhudi kuelimisha wananchi wetu kutumia kinga, wapate ushauri wa madaktari unaotolewa kila siku, ili Mungu azidi kutupunguzia swala hili la maambukizi na hatimaye liondoke kabisa. Kwa kila mmoja atimize wajibu wake. Sisi sote ni viongozi, inatupasa tutimize wajibu wetu katika swala zima hili la mapambano ya dhidi ya maradhi ya korona. Baada ya kusema hayo, leo naomba nitamke rasmi.
Katika uwasilishaji wa ripoti hiyo, jumla ya kamati nne zimeweza kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa bajeti zao kwa mwaka wa fedha 2019-2020. James William, Top Habari.